Leo tuna mechi na mafunzo mseme, japokuwa juzi nilisema kwamba haya mashindano kwangu siyaoni kama yana tija kipindi hiki. Nafikiri TFF au chama cha mpira cha Zanzibar kitafute namna ya haya mashindano ya muungano yaani yafanye kuwa makubwa kwenye nchi yetu. Sababu ukiangalia sisi hapa tuna mawili tu mashindano, tuna ligi na federation la ambao ni CRDB. Nafikiri kuna haja sasa kama ni kweli ya mashindano ili yawe na mvuto zaidi, TFF kwa sababu yeye ndio baba wa mpira Tanzania na yale mashindano ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana inaitwa kombe la Muungano. Lini maadhimisho yake tarehe 26 nafikiri, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kukaa siku 4 eti mashindano yameisha. Kwa lazima TFF na chama cha mpira cha Zanzibar kiwe na njia bora kufanya haya mashindano yawe bora kama miaka ya nyuma na heshima yake, lakini kwa sasa nafikiri tubaki tuna na mechi ya leo. Mechi ya leo itakuwa ni mechi bora, sababu naamini Zanzibar ni sehemu ya talent kubwa kule, wapo watu kule mpira wanaojua, kwa naamini mechi itakuwa nzuri. Kwa Simba mwenyewe tu jinsi yaani alivyojiandaa na haya mashindano, akienda kuwachukulia mzaa, basi nafikiri leo itakuwa mwisho, lakini kama akienda serious na mashindano, naamini anakuwa bingwa ya mashindano. Olu ndio niwatakie kila heri mechi ya leo. Itakuwa saa 2 nafikiri, saa 2. Basi Mungu akijalia tutaangalia mechi ya leo, tutaangalia.
Bwana Mudathir Yahya baada ya kupigwa bani tunaona atakosa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mechi tatu na shilingi milioni 1. Unadhani Yanga wanaenda kuathirika kiasi gani kuelekea huo mchezo?
Hapana, wao wenyewe tu kama kwa timu yao wamtegemea Mudathir Yahya, nafikiri watakuwa hawako sawa sawa. Yanga ni timu kubwa, wana baadhi ya wachezaji wakubwa wako pale, kina Dumbia, si upo au Dumbia ameondoka?
Katoka bana.
Barakonte yule kuwa
Wametoka. Wote wametoka.
Basi ni shida.
Wewe hujui kwamba wametoka wale wote?
Baba, mimi sijui. Yaani timu hii ukizungumzia sana mwisho wa siku atakufungia tu. Sababu wenyewe hawapendi timu yao useme vibaya. Kwa hiyo kama wote hao hawapo, basi nafikiri ni pengo kubwa. Ni pengo kubwa sababu Mudathir Yahya, na mimi nisha kusema hawa viungo wote wanakuja ile eneo ambalo wanacheza Mudathir Yahya kwa wageni, ama hata mmoja ambaye ameweka nje Mudathir Yahya. Hii mimi nilisema siku nyingi sana. Kama ni kweli amefungwa mechi tatu na faida milioni 1, basi nafikiri ni pengo kubwa, lakini mpira miguu mwalimu yuko, mwalimu yupo, ana benchi la fundi nzuri, anaweza akaswitch pale mfumo, basi kwenye mpira wote linatokea. Lakini siamini kama pengo la Mudathir Yahya hiyo mechi ya tarehe 3 itazibika. Ni vigumu. Si ndio? Ni vigumu sana. Pia niulize, kwani tayari naye amechangiwa? Sababu yeye shemeji yangu yule. Kama hajachangia mimi na mimi pia nianzishe mchango. Wao hajachangiwa. Wakati Diarra siku ile ile tu ilipitoka tangazo la kufungiwa, watu wamemchangia.
Tuseme imekuwa kama kawaida yao.
Ya? Au wanachagua huyu Mzanzibari, huyu Mbara, huyu Forena.
wa Mali.
Hapana. Ni waombe wana Yanga, mashabiki wa Yanga watoe kodi, yani watoe namba za lipa namba, tumchangie ndugu yetu na sisi.
Mudathir.
Tumchangie. Tumchangie.
Bana, dabi ya Kariakoo ya kwanza, mzunguko wa kwanza, Young Africans walimkosa nyota wao Pacome Zouzoua. Hatimaye mashabiki wa Yanga wengi walisema bana, mechi tumemkosa Pacome ndio maana tumekosa matokeo hivi na vile. Je, kukosekana kwa Mudathir Yahya huoni kinaenda kujirudia kile kilichotokea msimu wa kwanza?
Mudathir Yahya ana adhabu. Sio ndio? Je, Pacome usikizie anamkosa anakuwa na nini?
Majeruhi.
Pona.
Kapona,
Kapona kwa amepona. Ah. Yule hawezi kupona yule. Yule bila vifaa tiba yule haponi. Yule Pacome Zouzoua bila vifaa tiba hawezi kupona. Kwa sisi tunamjua yule. Kuna sehemu yake tu yule kumgusa tu tayari. Lakini kumtumia tu vifaa tiba tu yule anakuwa mzima. Kwa hiyo nafikiri mechi tarehe 3 itakuwa mechi kubwa. Sisi tunaamini. Mimi mojawapo naamini kwamba hata hii miaka 4 ambayo Yanga ametufunga, Simba bado alikuwa bora kwenye pichi. Simba alikuwa bora kwenye pichi. Sema tu hao wenzetu wana baadhi ya mbinu zingine nje ya uwanja wanazitumia.
Mbinu mbadala.
Mbadala wanazitumia. Zipo hizi ambazo sasa hivi ndio naendelea hizi. Hizi zilizoibuka juzi hii.
Zimeibuka juzi shutuma au nyinyi mko wapi?
Ah, shutuma eh.
Zimeibuka juzi. Kwa fika mahali sasa mamlaka za mpira afanye kazi yao ambayo hizi ambazo zinaendelea. Baadhi ya watu sasa ambao chungu na mpira wetu kama kusema kwamba kuna A B C D, na mimi nimeongea baadhi ya wachambuzi hapo, mimi siungi mkono wachambuzi wengi, si ndio? Sababu naamini ama chuo cha uchambuzi wa mpira, si ndio? Wakasema.